Uganda ni nchi ya Afrika Mashariki ambayo ina idadi ya watu zaidi ya milioni 49. Tangu ipate uhuru mwaka 1962 imekuwa na marais 9. Rais wa sasa Yoweri Museveni alichukua hatamu ya uongozi mwaka 1986. Rais Museveni anaongoza nchi ambayo pia inatambua uongozi wa kimila wa ufalme wa Buganda ambao unatambulika kama mojawapo ya falme kubwa nchini humo na Afrika Mashariki. Ufalme wa Buganda ambao umekuwepo kwa zaidi ya miaka 3000 hata kabla ya enzi ya ukoloni. Kabla ya uhuru ulikuwa unajiongoza, lakini kufuatia uhuru wa Uganda mnamo mwaka 1962, ufalme huo ulifutwa na waziri mkuu wa kwanza wa Uganda Milton Obote mnamo mwaka 1966. Rais Museveni alipoingia madarakani mwaka 1986, aliwarejeshea watu wa kabila la Baganda fahari yao kwa kurejesha ufalme wao mwaka 1993. Hebu tuchambue masuala muhimu kuhusu ufalme huu. Ufalme wa Buganda ni ngome ya utamaduni wa zaidi ya watu milioni 14 wa kabila la Baganda nchini humo. Mfalme anaitwa Kabaka. Tangu kurejeshwa kwa ufalme huo, mfalme wa Buganda amekuwa Kabaka Mwenda Mutebi wa pili. Yeye ni mfalme wa 36 wa ufalme huo. Mke wake malkia wa sasa anaitwa Sylvia Nagginda. Ufalme wa Buganda ni mkubwa na unasambaa katika zaidi ya wilaya 25 nchini Uganda. Kindani, Buganda imejigawa kwa ufalme wake chini ya kaunti 18. Utawala wa Kabaka hutimizwa na waziri mkuu, bunge la ufalme linalofanya kazi na baraza la mawaziri. Kabaka pia anaongoza kupitia wakuu wa koo kuhakikisha kwamba mila na desturi zote za watu wa Baganda zinazingatiwa na zinafuatwa. Kuna wakuu 56, wa koo 56. Ukifika jijini Kampala, hakikisha umekula matoke, yaani ndizi ambayo imepikwa kwa njia tofauti. Hicho ndicho chakula maalum cha Baganda. Mfalme ana kasri yake kuu katika eneo la Mengo, Kampala, lakini pia ana kasri nyingine katika maeneo tofauti ya ufalme wake. Mfalme hutokea hadharani anapochagua tu kufanya hivyo. Sherehe ambazo watu wa Buganda hungoja kwa hamu ni pamoja na sherehe yake ya kuzaliwa ya kila mwaka, ambapo yeye hujitokeza kushiriki na wafuasi wake. Takriban dakika 30 kwa gari kutoka jiji la Kampala, kuna eneo linaloitwa Naggalabi. Hapa ndipo wafalme wote wa Buganda hutawazwa. Watu wa Buganda wanaamini ufalme wao ulianzia hapa kati ya karne 14 na 15. Watu wa ufalme huu wanaamini kuwa mfalme huzaliwa, sio kuteuliwa. Kulingana na taratibu za ukoo, tayari wanajua yule ambaye atakuwa mfalme baada ya mfalme Mwenda Mutebi wa pili wa sasa. Mwana wake wa kiume Richard Ssemakookiro atachukua hatamu wakati ukifika. Alizaliwa mwaka 2011. Mfalme huo hahudhurii mazishi. Kuna barabara moja inayoitwa Nabulagala mjini Kampala ambapo mfalme wa Buganda haruhusiwi na utamaduni kupita kwa sababu inaashiria barabara ya majonzi ambayo anaweza kupitishwa tu akiwa amekufa. Na mfalme atazikwa katika makaburi ya kifalme ya Kasubi. Eneo hili lina takriban ya hekta 30 ya ardhi katika eneo ambalo mwaka 1882 ilikuwa jumba la wafalme, lakini ikabadilishwa miaka miwili baadaye na kuwa eneo la kupumzishwa kwa familia za kifalme. Mbali na falme hiyo, Uganda ina falme nyingine ndogo ndogo ikiwemo Bunyoro Kitara, Toro, Ankole, Busoga na Acholi ambazo zote zinatambulika na serikali.